بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1446, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tulizungumzia katika vikao vilivyopita Mtume sallallahu alayhi wasallam kuingia katika mji wa Madina, na leo insha Allah taala tazungumzia kwa kifupi miongoni mwa mitihani iliyowapata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipoingia mji wa Madina. Haya ayasimulia mama yetu Aisha radhiyallahu anha. Qalat: لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة قدمها وهي أوبأ أرض الله من الحمى. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuingia mji wa Madina, aliingia mji wa Madina katika wakati ambao mji wa Madina ndio ulikuwa ardhi iliyo na maradhi zaidi kuliko ardhi yoyote. Kulikuwa na homa kali sana inayowapata watu katika mji wa Madina, na hili hutokea mara kwa mara. Hata sasa hivi waweza kusikia kumezuka homa fulani, kila mmoja ashikwa na ile homa, akipona huyu ashikwa mwingine. Fa asaba ashabahu minha bala'un wa suqmun. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na haswa muhajirun, kwa sababu walikuwa hawajaizoea hali ya hewa ya Madina, wakapatwa na balaa sana na mitihani na maradhi. Wasarafa Allah ta'ala dhalika an nabihi sallallahu alaihi wasallam. Yule ambaye hakupatwa na homa ya Madina ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala alimuhifadhi kutokamana na homa hii. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu yaqul: لما قدمنا المدينة أصبنا من ثمارها فاجتويناها وأصابنا بها وعك. Asema tulipokuja Madina kweli tulipata katika matunda ya Madina, tende zilikuwa ni nyingi, lakini ile hali ya hewa haikunasibiana na sisi, basi tukapatwa na homa, ikawa maradhi ya wapata masahaba. Kwa hivyo muhajirun, ile hali ya hewa ya Madina haikuwafikiana na wao, wakawa wapatwa na maradhi mbalimbali. Miili yao ilikuwa haijazoea ile hali ya hewa ya Madina. Wajahidu hatta kanu ma yusalluna illa wahum qu'udun, wakapata dhiki na tabu mpaka ikawa hawaswali isipokuwa wakiwa wamekaa, yani wameshindwa hata kuswali kwa kusimama kwa yale maradhi yanavyowapata. Hadithi katika Musnad al-Imam Ahmad عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وهي محمة. Mtume صلى الله عليه وسلم alifika Madina wakati kulikuwa kuna homa kali sana inawapata watu katika mji wa Madina. Fahumma an-nas, watu wakapatwa na homa hizo. Fadakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina au al-masjida wan-nasu qu'udun yusallun. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiingia msikitini awakuta watu waswali kwa kukaa, ile homa imewazidia. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salatu al-qa'idi nisfu salati al-qa'im. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema swala ya yule mwenye kukaa ni nusu ya swala ya yule mwenye kusimama. Ni jambo ambalo linafahamika anna salata al-qa'idi fiha nisfu thawabi al-qa'im. Jambo ambalo linajulikana kuwa swala ya yule mwenye kukaa chini ajiri yake ni nusu na thawabu yake ni nusu ya swala ya yule aliyosimama. Al-Imam an-Nawawi akielezea hadithi yasema wa hadha al-hadith mahmulun ala salati an-nafl qa'idan ma'a al-qudrati ala al-qiyam. Hadithi hii yabebwa katika mtu kuswali swala ya sunna akiwa amekaa pamoja na kuwa ana uwezo wa kusimama. Fahadha lahu nisfu thawabi alqa'im, huyu atapata nusu ya thawabu ya yule anayesimama. Wa amma idha salla an-nafla qa'idan bi'ajzihi 'an al-qiyam fala yanqusu thawabuhu. Ama akiswali swala ya sunna akiwa amekaa kwa sababu ya kushindwa kusimama, ni mgonjwa hawezi kusimama, basi hakuna tofauti baina ajiri yake na yule mwenye kusimama, sababu ana dharura, ni mgonjwa hawezi kusimama, hapo ajiri yake ni kamili. Kwa hivyo yule ambaye yupata nusu ni yule anayeswali sunna kwa kukaa wakati ana uwezo wa nini, wa kusimama, kwa sababu katika swala ya sunna sio nguzo kusimama. Bimaana mtu akiswali sunna aweza kuamua kuswali kwa kukaa, haina shida yoyote. Sasa kwa wale ambao kidogo wana uvivu kuswali sunna, asimame swali hapo hapo ulipokaa, swali angalau usikose ile ajira ya nini ya sunna nusu, waruhusiwa kisheria. Lakini swala ya faradhi ni wajibu kusimama, bali ni nguzo katika nguzo za swala, isipokuwa mtu akiwa na nini, na dharura. Akiwa na dharura hawezi kusimama, basi atakaa. Kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha marida al-abdu au safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahihan. Akiwa mgonjwa mja au akisafiri aandikiwa katika ajiri kile alichokuwa kikifanya akiwa na afya yake, akiwa si msafiri, aandikiwa ajiri kamili. Almuhim, masahaba waliposikia maneno haya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fatajashshama an-nasu as-salata qiyaman ala ma bihim min ad-dha'f was-suqmi iltimas al-fadli. Masahaba wakajikalifisha wakajisukuma kuswali kwa kusimama pamoja na udhaifu waliokuwa nao na maradhi waliokuwa nao, iltimas al-fadli, kwa ajili ya kutafuta hii fadhila. Na katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha fi al-Musnad, Musnad Imam Ahmad ibn Hibban fi sahihi, قالت لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة اشتكى أصحابه. Mtume صلى الله عليه وسلم alipofika mji wa Madina, masahaba wake wakawa wagonjwa. Washtaka Abu Bakr, Abu Bakr pia akawa mgonjwa. Wa Amir ibn Fuhaira maula Abi Bakr, wa Bilal, na Bilal kadhalika Amir ibn Fuhaira. Fasta'dhanat Aisha radhiyallahu anha Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam fi iyadatihim. Aisha radhiyallahu anha akamwomba ruhusa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kuwajulia hali, kuwatizama. Faadhina laha faqalat li Abi Bakr kaifa tajiduka, ay kaifa haluka, vipi hali yako, wajipata vipi mwili wako, wasikiaje hali yako? Akaenda kuwasalimia.
Faqala kullu mri'in musabbahun fi ahlihi wal mautu adna min shiraki na'lihi. Akawa amjibu kwa ubeti huu wa mashairi. Mtu aweza kupambaukiwa na asubuhi na jamaa zake, lakini mauti yako karibu zaidi na yeye, aweza kupatwa na mauti. Kullu mri'in musabbahun fi ahlihi, musabbahun ay musabun bil mauti sabahan, kila mmoja aweza kupatwa na mauti asubuhi akiwa baina ya jamaa zake. Wal mautu adna min shiraki na'lihi, na mauti yako karibu zaidi na mja kuliko hata ukambaa wa kiatu chake anachokivaa. Bimaana mpaka wakafikia masahaba kufikiria kuwa ndio hali iliyowafikia kuwa watafikiwa na mauti. Bilal naye akajibu na Amir bin Fuhaira akajibu kwa mashairi. Aisha asema fajitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqultu ya Rasulullah innahum la yahdhuna wama yaqiluna min shiddati al-humma. Akamwambia ya Rasulullah, masahaba wako hawa wazungumza maneno hawajielewi kwa yale maradhi yaliyowapata. So mtu aweza kuwa na homa mpaka ajui kile anachokisema. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma habbib ilayna almadinata kahubbina makkata au ashad. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Allah, ipendeze Madina, ifanye Madina katika nyoyo zetu kama tunavyokuwa tukiipenda Makka au zaidi. Wasahihha, na uitie siha na afya Madina. Wabarik lana fi sa'iha wa muddiha, na utubarikie hapa Madina katika pishi na kadhalika katika kibaba, bimaana tubarikie katika ile riziki inayopatikana Madina. Wanqul hummaha faj'alha biljuhfa, na uiondoe homa yake kutoka Madina ipeleke Juhfa, al-Juhfa. Kwa hivyo akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aiondoe homa ya Madina aipeleke al-Juhfa. Kadhalika katika Sahih al-Bukhari hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala رأيت كأن امرأة سوداء ثائرة الرأس خرجت من المدينة. Nimeona katika ndoto mwanamke mweusi nywele zake timtimu atoka mbio atoka Madina, hatta qamat bimahyatin wa hiya aljuhfatu faawaltu anna wabaa almadinati nuqila ilayha. Yani ikaja katika ndoto kama mwanamke yutoka Madina aenda zake Juhfa. Asema nikaitafsiri ndoto yangu kuwa ile homa ya Madina yaondoka yapelekwa wapi? Juhfa. Na Juhfa watu hawaishi kule mpaka leo, watu wapita tu pale, hawaishi pale. Subhanallah, kama alivyoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam na ikabakia hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa katika faida tunazoziona Mtume sallallahu alaihi wasallam kitendo alichokifanya, fihi du'a lilmuslimina bisihhati wa tibi biladihim walbarakati fiha wa kashfi ad-durri wash-shada'id anhum. Hapa ndani ya hii hadithi au hizi hadithi tulizosoma tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea waumini. Kwa hiyo hapa tupata faida kuwa twatakikana tuwaombee ndugu zetu Waislamu, Allah awape siha na nchi zao azitie amani, hasa katika hii asri tunaoishi ambayo nchi nyingi za Kiislamu zimepatwa na mabalaa ya vita. Kufar hawalali usiku na mchana katika kutia fitna katika nchi za Kiislamu, ikawa kuna mabalaa, hakutulii, vita visivyoeleweka haviishi, dhulma zinazoenea katika nchi mbalimbali. Na leo tulizungumza hivi mpaka limekuwa jambo la kawaida, watu wa Gaza namna wanavyouawa limekuwa jambo la kawaida tu, sallallahu alaihi. Kuwaona mpaka watu wamezoea kuwa watu wauawa tu kila siku, wala hakuna mtu asema chochote. Kubwa maandamano, hatukuona faida yoyote yake.
Mpaka leo. Kwa hivyo atakana Muislamu awaombee ndugu zake Waislamu, Allah awape siha na nchi zao ziwe na salama na amani, na kuombea baraka katika nchi zao, na Allah awaondolee madhara na shida waliokuwa nayo. Kadhalika kama tulivyotaja, al-Imam an-Nawawi yataja faida fihi alamun min a'lami nubuwati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fa inna al-juhfata min yawmi idhin mujtanaba. Kuna alama hapa ya kuonyesha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuanzia siku ile hii sehemu inaitwa Juhfa watu wajiepusha nayo, kila mmoja ajiweka kando na ile sehemu, watu hawaishi pale. Na Aisha radhiallahu anha pia hakusalimika kutokamana na hii homa iliyowapata watu walipokwenda Madina. عن البراء رضي الله عنه قال دخلت مع أبي بكر على أهله، niliingia nyumbani kwa Abu Bakar watu wake wa nyumbani. فإذا عائشة ابنته مضطجعة قد أصابتها الحمى. Na hii ni kabla ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kabla ya kwenda nyumba, lakini alikuwa ashaolewa, yani nikaha ishapita, lakini kabla ya kuingia unyumba na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Asema na binti yake Aisha alikuwa amelala, amepatwa na hii homa, qad asabatha alhumma faraaitu abaha yuqabbilu khaddaha, nikamwona babake kwa ule huruma akambusu kwenye mashavu yake binti yake Aisha, waqala kaifa anti ya bunayya, vipi hali yako ewe binti yangu. Na hii yaonyesha huruma aliyokuwa nayo Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu kwa Ummu al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha. Nilisema kuwa darasa ya leo haitakuwa ndefu, lakini nitamalizia na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoombea nayo watu wa Madina. أخرج الإمام أحمد في مسنده بسند صحيح من حديث أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Mtume صلى الله عليه وسلم alisema: اللهم إن إبراهيم خليلك وعبدك ونبيك دعاك لأهل مكة. Ewe Allah, hakika Ibrahim kipenzi chako na mja wako na mtume wako alikuomba wewe juu ya watu wa Makka, bimaana aliombea dua mji wa Makka. Rabbi ij'al hadha albalada amina warzuq ahlahu min athamarati ila akhir al-ad'iya. Akauombea mji wa Makka. Wa ana Muhammadun, na mimi ni Muhammad, abduka, ni mja wako, wa nabiyuka, na mtume wako, wa rasuluka, ad'uka li ahli almadinati mithla ma da'aka bihi Ibrahimu li ahli Makkah, na mimi nawaombea watu wa Madina kile alichokuomba wewe mtume wako Ibrahim kwa watu wa Makka, bimaana kile kile alichokiomba na mimi naombea watu wa wapi? Wa Madina. Nad'uka an tubarika lahum fi sa'ihim wa muddihim wa thimarihim. Hivi unashaka kuwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haitokubaliwa kwa watu wa Madina? Bila shaka imekubaliwa. Ule mji umeombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuomba Allah awabarikie fi sa'ihim, katika pishi yao, na saa ni kilo 2.5, ile saa moja pishi, wa muddihim, na kibaba, na mudni kiasi cha kubeba kwa mikono miwili, wa thimarihim, na matunda yao yabariki, bimaana wabariki katika riziki zao watu wa Madina. Allahumma habbib ilayna almadinata kama habbabta ilayna Makkah, ewe Allah tupendezee sisi Madina kama ulivyotupendezea katika nyoyo zetu Makka. Waj'al ma biha min waba'in bikhummin, na yale maradhi yaliyoko Madina yaondoe yapeleke Khum, kule ambapo hutajwa Ghadir Khum, kule kumwombewa yale maradhi yapelekwe kule pia.
Allahumma inni qad harramtu ma baina labatayha kama hurrimat ala lisani Ibrahim al-haram. Ewe Allah, na mimi naharamisha Madina baina ya labataiha, kwa sababu Madina iko katikati ya sehemu mashariki na magharibi, kuna mawe meusi. Ukielekea Madina, ukienda Madina mpaka leo utaona kuna mawe meusi upande wa kulia, kushoto, hiyo wapita katikati. Sasa mji wa Madina uko katikati, umezungukwa hivi. Kwa hivyo ukajaaliwa kuwa ni haram, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyofanya Makka ni haram kupitia ulimi wa nani? Wa Ibrahim alayhi salam, kaifanya ni haram. Kadhalika katika Sahih al-Bukhari na Muslim, an Anas qal radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Allahumma ij'al bil madinati dhi'fai ma ja'alta bi Makkah min al-baraka. Akamuomba Allah ajalie ndani ya mji wa Madina baraka iwe ni mara mbili ya ile iliyokuwa wapi? Iliyokuwa Makka. Na sisi tuamini kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dua yake aliyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amemtakabalia dua yake hii. Na kwa kweli anayekwenda mji wa Madina, hakuna anayekwenda mji wa Madina isipokuwa ule utulivu na raha anaoipata atamani kila wakati arudi, bali kila anayekwenda atamani lau kama angeishi mji wa Madina. Kila anayekwenda atamani. Na hii ni kwa baraka ya dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila kuna baadhi ya watu hawana raha na ule utulivu ulioko wapi? Ulioko Madina, ambao makhurafi. Kwa nini hakupigwi matwari? Wewe uoni wewe vile wanavyochomeka maini mijizushi, kuwapiga kelele kote kule alikozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kimya, raha kabisa, hakuna maulidi, hakuna upuzi wa bid'a, kumetulia kabisa. Nenda Masjid an-Nabawi uone. Wala wanasema hata Maka, semeni hata Madina. Madina kazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hii ni khairi. Mtume sallallahu anaomba dua, Allah aubarikie mji wa Madina. Ingelikuwa kwa kupigwa matari kama ni haki, lakini Allah akauepusha. Hakuna kelele, hatutaki kelele katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kelele. Sasa yabidi wafanye propaganda, na mimi nashangaa hawa watu wangelikuwa katika haki wasingefanya propaganda. Yani sasa hivi kumezuka hii sio artificial nini kitu gani intelligence sio nini video zile zitengeza, hati pia wakampeni maulidi kupitia urongo wa namna hiyo, wakamtengeneza Sudais. Utafikiri ni kweli apongeza mambo ya maulidi na nini, Sudais mwenyewe apongeza maulidi. Kwa mfano ni kweli ndio nini? Yani Sudais ni nani? Yani ni mtume wa Allah? La, ingawa tusema ni uongo kisha wasambaza nini, artificial intelligence ishatumiwa hapo ili watu waone Sudais mwenyewe imamu wa Maka bwana ankubali. Kalbani imamu wa Maka nkuwa actor wa Hollywood, sijui kama kituko gani kule. Nasallahu yahdiana wa iyyah. Kutoka kwa imamu wa Maka amekuwa actor, na nyinyi mwapiga kelele mkisema hivi, angalia kutoka imamu wa Maka. Sasa kumaanisha yule binadamu aweza kuteleza, lakini pia ni uongo. Kwa nini watumia uongo? Mmoja anatumia clip watu wapiga matwari ati iwekwa kama zamani, kisha nyuma imewekwa vile vile ilivyo leo katika ile sehemu ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar na Umar, ati watu zamani walikuwa wakipiga matwari pale. Jamaa, mbona mwatumia uongo kulazimisha? Kama nyinyi mko kwenye haki, wallahi msingetumia hizi triki za uongo hizi. Napigwa twari pale, kisha mwa zamani ilikuwa hivi, kisha wakaja mawahabi wakazuia. Si mawahabi waliozuia, ni Allah. Ikiwa ni kweli ilikuwa ifanyika hivyo, mfano Allah akaondoa kelele zenu, wewe wafikiria ingelikuwa Masjid Nabawi kwa pigwa ngoma pale kungekuwaje? Tungeonekana vipi sisi Waislamu? Si aibu? Wallahi ingelikuwa aibu. Dunia nzima yaangalia, angalia vituko vya Waislamu ndani ya Masjid Nabawi, msikiti mkubwa ule kwenye heshima yake, kuna kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale, khairu khalqillah, kisha watu wamekaa wapiga ngoma wacheza zamuni. Sasa sijui zamuni ya wapi itatezwa, Maanake pia za tofautiana. Itachezwa ya Mombasa ambao mtaiona kesho kutwa kama yonda, watatembea barabarani kama tumbiri huko rukaruka hapa mtawaona. Ukicheza we umo katika hao kama yonda, we umo. Hao watakaoambiwa hivyo mpaka akicheza do ndo mimi yonda nini? Ndo mimi nakusudi, waache waone hivyo. Ama sijui twende ile ya Dar es Salaam kama disco ile wanaume walaliana, mmoja ateza juu ya mwenzake. Sasa ile ya promote GLTB sijui nini LTB GPT sijui tuko gani, ukhanifi, ile ya promote ukhanifi. Wewe ushaona maulidi ya promote ukhanifi? Wallahi alazim iko ambao wanaume wacheza juu ya wenzao kama mwanamke tu. Ama tuchukue ile ya kule sijui nchi gani ambao juzi ilikuwa ikitumwa clip, wanaume na wanawake wamekaa wacheza pamoja. Mwataka maulidi ipi ifanywe Masjid Nabawi? Huu pumbavu wote huu. Hii si dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha min as-safa. Hizi bid'a zote hizi si katika dini ya Allah, na ndio ukaona Allah akahifadhi msikiti wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam kutokana na mambo kama haya. Bali mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno makali kuhusu yule atakayejaribu kuleta uzushi ndani ya Madina. Akasema, man ahdatha fiha hadathan, yoyote mwenye kuzua uzushi ndani ya Madina, fa alayhi la'natullah wal malaika wan nasi ajma'in, basi ni juu yake laana ya Allah na malaika wote, kwa idadi ya malaika na kwa idadi ya watu wote, laana ya Allah imshukie. Uona kitu kidogo hicho? Si jambo dogo. Sasa mji wa Madina una neema, umeombewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ule utulivu unaoona na tumanina unaoipata, raha kabisa, raha kabisa. Ukienda pale waona ile mandhara ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna inavyotakikana Waislamu waishi. Utakuta halaka za ilmu, watu wasoma, wapata faida, maulama mbalimbali ndani ya Masjid an-Nabawi wamekaa wasomesha. Neema. Yani wewe nenda salat al-fajr, ukimaliza ukizunguka tu ukuta halaka ya ilmu, kaa wasoma. Kule kuna halakat za Qur'an, watoto wahifadhi Qur'an. Huku kuna halakat za mutun ilmiya, watoto wahifadhi. Kuna halaka za durus mbalimbali. Alhamdulillah. Wallahi da, ingelikuwa ni makhurafi wale, ingelikuwa kwa ganyizo vitabu vya Taiba Lasmai. Nasikia Taiba Lasmai, muntoa wapi balaa hizi? Amsikia Alhamisi leo soma burda. Miji shirki ikajazwa ndani ya msikiti wa Mtume sallam. La la la, Allah subhanahu wa ta'ala ameuhifadhi msikiti wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam kutokamana na upuzi huu wanaofanya watu wa bid'a. Alhamdulillah. Na sisi tuamini kuwa haya yote ni kwa dua aliyoiomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mji wa Madina. Na mimi nafurahi sana, kuna baadhi ya awamu huwa wakipewa mambo ya bid'a wapima namna hiyo. Mimi mbona sioni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikifanywa mambo? Nyinyi myatoa wapi? Sababu ule msikiti una tarehe kutoka wakati wa nani? Wa Mtume sallam, waendelea mpaka sasa. Yani watu wapokezana ile hali ya ule msikiti kizazi baada ya kizazi. Mbona kule hatuoni haya? Usema hivyo watu wengine, mbona haya hatuyaoni kule, moja kutuletea hapa. Sijui wajibu vipi wa jamaa zetu. Kiulizwa, kwa sababu mawahabi hakuna kitu kama hicho, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuombea ule mji dua na Allah ametakabalia dua ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo balaa kama hizi utakuta haziko katika mji ule mtukufu. Wallahu almusta'an. Tukio ambalo insha Allah taala tutalizungumzia na pengine labda tutazungumzia kwa kirefu kiasi, zawaju rasuli sallallahu alaihi wasallam bi Aisha radhiyallahu anha, ndoa ya mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia unyumba na bibi Aisha radhiyallahu anha. Na ili tutalieleza kwa kina kidogo, sababu Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha Amedhulumiwa sana na mashia hawa Rafidha, alaihim min Allah ma yastahiqun. Kwa hiyo tutamzungumza na cheo chake kikubwa radhiallahu anha mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika dini yetu ya Uislamu. Hayo tutakuja kueleza inshallah kwenye kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.